Ulimwengu wa roho kwa lugha rahisi, mtu akiwa ndani ya Kristo, ile neema ya wokovu ilipoingia ndani yetu, sisi tukawa ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu, ndio ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni neema ya Kristo ndani ya mwamini, kwa lugha rahisi kabisa. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, neno la Mungu linasema,
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Yesu anazungumza na wanafunzi wake, ameanza kuwauliza hapo nyuma, huko mtaani wananiita mimi ni nani? Baadaye akasema nyie mnaniita mimi ni nani? Wengi wakajaribu kujibu, lakini Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Masia. Yesu akasema damu na nyama haijakufunulia hayo, ni Baba yangu wa wapi? Wa mbinguni. Kwa kuwa Baba wa mbinguni amekufunulia, kwa kuwa umepokea ufunuo kutoka kwa Mungu, mimi nitakupa nini? Ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Nitakupa ufunguo wa ulimwengu wa roho. Utakachokifunga kitakuwa kimefungwa, na utakachokifungua kitakuwa kimefanyaje? Kimefunguliwa. Kwa lugha rahisi, lugha ya kibibilia, ufunguo maana yake ni mamlaka, ni uweza wa kutawala au ni mamlaka. Ndiyo maana ya ufunguo. Kwenye lugha ya Biblia, kufunga, to bind, kufunga maana yake ni kuzuia jambo lisitokee au kuzuia kitu kisitokee. Ndiyo maana ya kufunga. Na lugha ya kibibilia, to loose, kufungulia, maana yake ni kuruhusu jambo litokee. Kwa hiyo alipomwambia Mtume Petro, nami nitakupa ufunguo, maana yake nitakupa mamlaka ya kufunga, ya kuzuia jambo lisitokee na kufungua na kuruhusu mambo yatokee. Mamlaka hii, wakati Yesu anazungumza akiwa katika incarnation, katika mwili na damu na nyama, kwenye Mathayo sura ya 16, bado alikuwa hajawapa wanafunzi wake. Alikuja kuwapa hii mamlaka baada ya Yesu Kristo kujitoa yeye kuwa dhabihu, baada ya yeye kufa, kuzikwa na kufufuka siku ya tatu. Alipofufuka kwenye Mathayo sura ya 28 akasema nimepewa mamlaka yote ya wapi? Ya mbinguni na wapi? Na duniani. Isaya alitabiri kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6 akasema mtoto atazaliwa, mtoto wa kiume, si ndio? Tumepewa mtoto wa kiume. Uweza wa kifalme, mamlaka ya huyu mtoto wa kiume itakuwa mabegani mwa nani? Mwa huyu mtoto. Akimaanisha Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa, na wale wanaomwamini wamefanyika kuwa ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo kwenye Mathayo 28 anaposema kwamba nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani, na mamlaka ile ambayo nimepewa na Baba yangu nimewapa nyie, nimewapa mwili wa Kristo, anamaanisha yeye kama kichwa cha kanisa, ile mamlaka ameidelegate, ameiweka, ameiachia kanisa lake, ameachia mwili wake. Ndio maana Isaya akasema na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwa nani? Mwa huyo mtoto. Mabega ya mtoto Yesu Kristo ni mwili wa Kristo. Mamlaka ya Mungu kwa Petro ya kufunga na kufungua, kama Yesu alikuwa anasema, imetokana na sentensi ya nyuma au na tendo la nyuma la Mungu kujifunua ndani ya Petro, kumjua Yesu Kristo ni nani. Wanaopewa ufunguo, mamlaka ya kufunga na kufungua, ni wale watu ambao Mungu amejifunua ndani yao kuhusiana na Yesu Kristo ni nani. Unapopokea ufunuo kuhusiana na Yesu Kristo, ndiyo mamlaka ya Mungu ya kuzuia vitu visitokee na kuruhusu vitu vitokee inaweza ikafanya kazi ndani ya mwamini. Kwa mtu ambaye ndani yake amefunuliwa Yesu Kristo ni nani.
Hakuanza kumwambia kwamba nimekupa ufunguo, mamlaka. Hapana. Alianza kufunuliwa kwanza. Kwa lugha rahisi, yoyote ambaye anaweza akafunuliwa Kristo ni nani ndani yake, ndio mwenye uwezo wa kutembea na mamlaka ya kuzuia vitu visitokee hapa chini ya jua na mbinguni havitatokea, na kuruhusu vitokee na mbinguni vitafanyaje? Vitatokea. Mathayo sura ya 8 mstari wa 9 na 10 anasemaje?
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Ndio.
Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Nisikize vizuri. Huyu ni akida, huyu ni askari. Askari mfanyakazi wake alipoumwa, mtumwa wake akamjia Yesu akasema, kuna kijana kule anaumwa, naomba amponye. Yesu akamwambia nitakuja na nitamponya. Yule akida, yule askari akamwambia, wewe ni mtu mkuu sana, mimi sistahili wewe uingie kwenye dari yangu, kwenye nyumba yangu. Tamka tu neno. Kitu nataka uelewe ni kwamba alizungumza lugha hii. Alimwambia, mimi ni mtu niliyopewa mamlaka na serikali, na kuna watu ambao wako chini yangu, maaskari ambao wako chini yangu, kwenye renki ya chini yangu, ambao nikisema neno lolote, hey, fanya hivi, wanafanya. Wewe ni zaidi ya cheo cha askari au cheo cha kimamlaka nilicho nacho. Tamka tu neno. Kama mimi askari naweza nikatamka neno na walio chini yangu wakafanya, basi wewe ulio juu ya vyote unapotamka neno, chochote ambacho kipo chini yako kitafanyaje? Kitaitika. Nisikize vizuri. Yesu anamwambia wale wanafunzi, sijawahi kuona imani iliyo kuu kwa mtu yoyote hapa ndani ya Israeli kama hii. Imani kuu imetokana na nini? Imetokana na yule askari, yule akida ku acknowledge, kutambua Kristo ni nani na ni mamlaka gani alionayo. Alitambua ndani yake. Ndio maana Yesu kwa mara ya kwanza akasema, sijaona kuona imani iliyo kuu kama imani ya huyu askari. Kuwa na Yesu Kristo, kuwa na Roho wa Mungu ndani yetu, kumsifu Mungu na kumwabudu, kuwepo kanisani, kufanya Mungu ibada, sio issue. Issue huyo tunayemwabudu ambao ni Yesu Kristo, ndani yetu amefunuliwa, tunamjua. Kutawala ulimwengu wa roho kunatokana namna gani unavyomjua huyo Mungu ambaye ni baba yetu aliyetuzaa sisi katika mara ya pili. Askari akida alijua alikuwa anaongea nani nani, ni mtu mwenye mamlaka, kwamba anaposema lolote linafanikiwa, linatokea. Nisikize vizuri. Yesu anamwambia Petro, nitakupa ufunguo, nitakupa mamlaka ya kuzuia, kufunga na kuruhusu na kufungulia. Ni baada ya Mungu kumfunulia Petro ndani, yule alikuwa anamwambia mimi ni nani mbele yao. Baada ya kupata picha halisi Yesu ni nani. Huyu akida Yesu anasema sijaona kuona imani kubwa kama ya huyu askari. Ni kwa sababu akida alitambua aliyoko mbele yake ni nani. Mamlaka ya Kristo inafanya kazi ndani ya muamini, na mtu anakuwa na uwezo wa kutawala ulimwengu wa roho baada ya mtu kufunuliwa ndani yake Kristo Yesu haswa ni nani kwenye maisha yake. Nitaenda haraka haraka kwenye kitabu cha Waefeso, nitakusomea Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 20. Anasema Paulo anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu Tuaminio jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza. Paulo analiombea kanisa la Waefeso, anawaombea, anawaambia roho wa ufunuo na roho wa hekima afunuliwe ndani yenu, macho ya mioyo yenu yapate kumjua Mungu unayemtumikia ni nani. Kitu nataka uzingatie ni mstari wa 19 kwenye Efeso 1. Mpate kujua, macho yakishafunguliwa, mpate kujua uweza, ubora na ukuu wa nguvu inayotenda kazi ndani ya wale wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu mmoja. Ukisoma mbele kwenye Efeso 3:20 nitakusomea, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo nguvu itendayo kazi ndani ya mwamini ambaye ni Roho wa Kristo, ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu, haiwezi kawa dhahiri tukaona miujiza inafanyika, udhihirisho unaonekana, mambo yanatokea, kama wewe mwenye huyo Roho wa Mungu, mwenye hiyo nguvu ndani yako, haujafunuliwa ndani yako bado Kristo Yesu ni nani